Afadhali hata ukuwe uchi wa nguo kuliko kuweka uwazi udhaifu wako, maana watatumia kukukejeli. Afadhali hata ukuwe maskini kuliko kuwa mkwasi wa kupata mali yenye siyo ya halali. Afadhali hata kudharauliwa kuliko kupendwa kwa lisilo chako. Afadhali hata ukule ugali wenye chumvi na ukunywe na maji kuliko kukatazwa kwa sababu ya magonjwa mali yako na usikule katika mifugo yako, maana wewe ni mkwazi. Afadhali hata uwe maskini kuliko mkwasi wenye magonjwa na kesi kotini. Afadhali hata kukosa nyumba lakini upate usingizi, maana hainunuliki. Afadhali hata ukose lakini uwe na amani, maana hauwezi nunua amani. Afadhali hata kuchukiwa kuliko kupendwa kwa vitu zisizo za dhamana ya dunia. Afadhali hata uwe mtu mwenye amani na utulivu na mtu mpole kuliko mtu kisirani aletaye hasara katika familia. Afadhali hata kuomba kwa kulemewa kuliko kuwa mwizi, maana siku zako zimehesabiwa. Afadhali hata uishi nyumba ya matope kuliko kuishi ya kifahari yenye kusumbuliwa na mapepo. Afadhali hata uwe mtumwa kuliko kuwa mfalme wa unyanyasaji na utapeli na wa kufinya watu. Afadhali hata uji ya malenge ama uji ya sukari kuliko nyama ya meza ya mfalme yenye kansa na magonjwa. Afadhali utajiri ukujao polepole kuliko ukwasi wa mara moja ya kunyanyasa. Afadhali hata mtu ambaye anajishusha kuliko yule ajiinuaye, maana atashushwa. Afadhali kuwa mtoto wa maskini kuliko kuwa mtoto wa mfalme aongojaye hukumu.